Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, leo biidhnillahi ta'ala tutaendelea na darasa letu na kwenye maudhui baada ya kukamilisha mlango wa masala ya adhana iqama. Leo tunaingia mlango mpya wa fi mawaqiti as-salah, nyakati za swala. Ndio mlango mpya tunaangalia siku ya leo wa mawaqiti as-salah. Na tunafahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza katika sura ya 4, Suratun Nisa, aya 103, anasema inna as-salata kanat 'ala al-mu'minina kitaban mawquta, hakika ya swala imewekwa kwa waumini, kitaban ikiwa ni faradhi, ni lazima, mauquta iliyowekewa wakati maalum. Na hii ni utaratibu wa Uislamu, jinsi unavyothamini na kujali na kuzingatia muda. Kila ibada imewekewa wakati wake, kila ibada ina wakati wake. Inaweza kuwa ni mwezi maalum kama vile mwezi wa Ramadhani, ibada ya funga; mwezi maalum ibada ya haji, mwezi ambao inatekelezwa ndani yake ibada ya hija. Hivyo hivyo swala haziswaliwi tu kwamba mtu akitaka basi magharibi ya swali ya asubuhi au mchana au usiku zaidi. La, Uislamu mambo yake yote ukiyatazama yamepangiwa nyakati maalum, na ni dini ambayo inaonyesha dhahir shahir, ina nidhamu katika mambo yake. Lakini kwa masikitiko makubwa, Waislamu wamekuwa wako mbali sana masuala ya nidhamu ya wakati, matumizi bora ya wakati, tanzim alwaqt, time management. Imekuwa sisi inaonekana masuala ya muda sisi ni masuala ya wenzetu. Ah, bwana wazungu wako vizuri sana katika swala la muda. Naam, wameangalia asili ya dunia na maisha yenyewe. Uumbaji wa Allah unaenda kwa muda, kila kitu. Muda wako usipoupangilia vizuri, basi mambo yako pia hayatokwenda sawa. Waweza dhani kwamba yameenda sawa, lakini kumbe sivyo. Huenda mafanikio ulionayo katika jambo fulani waona yako sawa, lakini kumbe ungetia mikakati na mipango mizuri na ukatumia wakati wako vizuri, basi ungefanikiwa zaidi ya hapo yalipo. Ndio maana ikaweka mambo yake nidhamu, kila kitu kina nidhamu yake. Na swala pia hivyo hivyo, Allah amesema tumeiweka kwa waumini, imekuwa ni ibada tukufu ya waumini, tena ni ya lazima, lakini iliyowekewa wakati maalum. As-salatu al-mafrudati khamsun fi al-yawmi wal-layla, swala za faradhi au za lazima ni tano katika mchana na usiku. Likulli salatin minha waqtun muhaddad haddadahu ash-shar', kila swala katika swala hizo tano zina wakati maalum uliowekwa na sheria, sio umepangwa pangwa tu, sheria imeiweka wakati huo. Manake Sheria maana yake ni Qur'ani imezungumza, sheria maana yake ni hadithi imebaini hayo. Allah anazungumza, aya inatangulia mwanzo kuisoma, inna salata, kwa hakika swala, kanat, imewekwa swala hii, ala almu'minina, ikawa ni wajibu kwa waumini, kitaban, ni jambo la faradhi la lazima, mauqutan, iliyowekewa wakati maalum yani mafrudhan fi awqatin muhaddada, yani swala imefaradhishwa katika wakati maalum. Fala tajzu as-salah qabla dukhuli waqtiha au baadaha pia, basi swala haijuzu, haiwi sahihi kabla ya kuingia wakati wake. Bwana, mimi naona bwana, ikifika swala ya magharibi sitokuwa na muda wa kuswali, kwa hiyo ni swali muda wa alasiri au saa 12, saa 11 jioni swali, sababu la asiri magharibi nitakuwa nimeshughulisha na mambo mengine. Nilikuwa naona wakati nakuwa kule kwetu jirani kuna uwanja wa mpira Tabora, kwa nakaa jirani kidogo. Sasa tukienda msikitini shekhe, siku ya mechi zile kubwa kubwa, amekuja wanaitwa wale watani wawili wa Dar es Salaam wale wa Kariakoo. Siku wakija utajua tu msikitini, utaona watu saa 9 hawaja kusali wale. Saa 9 watu, sasa mimi nilikuwa sielewi. Saa 9 wanaswali vipi? Rundo la vijana wale wanaingia msikitini wanaondoka zao. Mwambie bana wanawahi mechi hawa. Sasa saa 9 shekhe, kwa ajili ya nini? Ya mechi. Swala shekhe hiyo haipo shekhe, hamna swala hiyo. Hakuna usahihi wa swala kabla ya kuingia wakati wake. Hakuna. Labda baada ya wakati wake kwa vigezo maalum pia vya kuchelewa na dharura za kisheria ambazo tutakuja kuziona katika baadhi ya milango kadhaa ya ibada hii ya swala. Wa hadhihi almawaqitu al-aslu fiha hadithu Ibn Umar radhiyallahu anhuma, na asili ya nyakati za swala, asili manake chimbuko la sheria hii ya nyakati za swala, hadithu Ibn Umar ni hadithi ya mtoto wa Umar, radhi za Allah ziwe juu yake yeye na baba yake. Anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba mjumbe wa Allah rehma na amani ziwe juu yake amesema, waqtu dhuhuri idha zalat ash-shamsi, wakati wa adhuhuri ni pale jua linapopinduka. Wa kana dhillu rajuli kadhillihi katulihi ma lam yahdhuri al-asr, wakati wa adhuhuri ni kupinduka kwa jua. Kupinduka kwa jua kunazungumzwa mida ya saa 5 kuelekea saa 6, mara nyingi jua linakuwa katikati utosini. Na pia katika yale nyakati ambazo haziruhusiwi kuswali zile tatu, mojawapo ni jua linapokuwa utosini. Jua linapokuwa likichomoza pale mpaka lichomoze kadri ya mshale, lichomoze zaidi. Na linapokuwa inda alistiwa, linapokuwa katikati kabisa, kana kwamba ukiangalia liko utosini hivi, na wakati linapozama muda ule linazama. Ni nyakati tatu ambazo zimeharamishwa kuswali katika nyakati hizo. Na hikma kubwa, kuna baadhi ya dini zisizokuwa za haki ambazo wanatekeleza ibada zao katika nyakati hizo, wanaabudu jua, miungu wa jua. Na sisi tunao kwenye miezi yetu ya kizungu na masiku yetu ya kizungu yataja, kuna miungu wa jua mle, kuna miungu wa kila aina. Sasa nyakati zile huwa kuna watu wengine wanafanya ibada zao. Ndio hata asili ya baadhi ya watu nakuta wanajianika kwenye mafuko ya bahari katika nyakati wakati wa kuchomoza jua. Wengine ni kama vile kustarehe kwa maana ya siaha, utalii na nini, kuburudisha miili yao. Wengine huenda wako baadhi yao asili ya jambo hili lipo katika swala la ibada. Na hata mabudha wanafanya ibada hii. Alfajiri anaamka kabla ya kuchomoza jua, anakaa amekunja miguu yake hivi na ameweka vidole vyake hivi katika miguu, magoti yake, na analielekea jua, anakaa kabisa straight hivi nalitazama hivi. Kuna asili ya ibada ya mabudha katika muda huo. Na kuna wanaofanya ile kama vile tiba, hiyo ni jambo lingine, sababu kweli asubuhi, upepo wa asubuhi una tiba katika mwili wa mwanadamu mpaka inapochomoza jua, basi ni wakati, ndio maana ni sunna kutolala baada ya alfajiri.
Kujishughulisha na shughuli hii mara ile, ni wakati ambapo ndio tiba zipo katika watu ambao wako katika ardhi ambao hawajalala. Tayib. Kwa hiyo azawal ni pale jua linapokuwa kati. Sasa likipinduka, likitoka katikati ya utosi likapinduka kuelekea magharibi inapozamia jua, hiyo inaitwa azawal. Kupinduka kwa jua ndio makusudio yake hayo. Wa kana dhillu rajuli katulihi, na wakati mwingine huwa kivuli cha mtu kinalingana na urefu wake mtu. Kadri ukipima kivuli chako ni sawa sawa na kivuli cha nini, ni sawa sawa na wewe mwenyewe. Ijapokuwa wanasema ikishakuwa sawa moja kwa moja, manake huo umeingia wakati wa alasiri. Utaona katika ufafanuzi huko mbele. Ma lam yahdhuri al-asri, endapo alasiri jaingia. Wa waqtu al-asri ma lam tasfar ash-shams, wakati wa alasiri ni pale tu baada ya kupinduka jua, kisha kuna kuja wakati ambao kivuli mara nyingi inakuwa kirefu kuliko umbile la kitu chenyewe. Zamani walikuwa wanapima wazee, wanachukua mti wanaulaza hivi, lakini kuelekea inapotokea jua wanaulaza hivi. Ukiulaza hivi unakuta kuna kivuli kinaongezeka kidogo hivi, kinakuwa kirefu kidogo, unasema ah, hii sasa ni alasiri. Vipimo vya zamani. Ya alhamdulillah, siku hizi kuna teknolojia, kuna saa maalum zinaonesha, zinakupa alarm zingine, zinatoa adhana, zingine zinaonesha muda wa alasiri utaingia saa 10 dakika ngapi na nini. Lakini asili ya haya si saa. Na ndio maana ukitoka hapa unaweza kwenda nchi nyingine wanasali muda sio kuwa huo. Kaskazini mwa Afrika wanasali swala ya dhuhuri saa 6. Inasoma saa 6:15. Lakini wakati huo huo hiyo saa ukija muda huo watu wanaswali kule, huku wanasali ya dhuhuri inasoma saa 6, saa 7:15. Lakini saa zinatofautiana. Na pia inawezekana pia wengine wakaswali swala ya dhuhuri saa 9. Na sisi tukaswali huku saa ngapi? Saa 7:15 kama kawaida na nyakati hizo. Yote hii ni kutokana wao mzunguko wao wa jua utaeleza nini. Kunachoangaliwa sio saa zetu. Na ni makosa watu wanafanya wakati wa kufuturu. Mtu anaangalia saa tu. Hapana. Kufuturu ni kuzama kwa jua, tutaona katika milango hiyo. Kwa hiyo malam tasfarra ash-shams, lakini wakati wa alasiri unakwenda endapo pale jua halijawa la manjano. Ukiangalia upande wa magharibi unapozama jua utaona jua la manjano sana, kama vile kubwa fulani, ule umanjano uliozidi ule, la asiri hapo ishaondoka. Si muda huo wa kuswali, ni muda wa kuzama jua. Ni katika nyakati ambazo ni haram kuswali katika muda huo. Anasema waqtu salati almaghribi ma lam yaghib ash-shafaqi, na wakati wa swala ya magharibi ni muda ule ambapo mawingu hayajaondoka. Walmaqsudu bil maghribi shafaqi huwa ash-shafaqu al-ahmar, mawingu mekundu. Alama ya swala ya magharibi ni kuthibitia kuzama kwa jua. Baada ya kuzama kwa jua hubakia wekundu fulani katika mawingu upande wa magharibi huko, basi hiyo maana yake ni muda wa nini? Wa magharibi. Lakini jua lilikuwa limezama kana kwamba miale na miale tuseme mwanga wa jua unapiga kwa mbali, yale mawingu yanakuwa ya rangi gani? Ya rangi ya njano. Ule umanjano, ule mawingu ya njano ndiyo muda wa magharibi, wa kuswali swala ya magharibi. Hiyo ni hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma lam yaghib shafaqu. Na hii muda uendelea katika muda huo mpaka pale ambapo mawingu mekundu hayajaondoka. Akiondoka mawingu mekundu, maana yake ya magharibi imeondoka. Waqtu salati al-isha ila nisfi al-laili al-awsat, na wakati wa swala ya isha ni paka nusu ya usiku. Al-awsat, wakati na kati. Usiku unaanza saa ngapi? Unaanza saa 1 magharibi, unaanza baada ya isha, au yani inaanza saa inapoingia isha. Nyakati hizo mbili kati ya usiku unaingia saa ngapi? Ili tupate au tuone katikati yake, kati ya usiku ni saa ngapi kwa nyakati zetu huku. Alimradi wakati wa isha ni muwasaa kidogo, ni mrefu, unakwenda mpaka usiku wa manane.
Unakaribia ile theluthi ya mwisho ya usiku. Theluthi ya mwisho ya usiku ni kwamba ukipata usiku wako sasa, kwa hesabu yako, kama ni utaanza saa 1 usiku, unaugawa mara ngapi? Mara tatu. Kwa utagawa kuanzia saa 1, masaa mangapi tunapata? Kama 10 hivi kabla ya kuchomoza alfajiri, kama saa 10 hivi. Gawanya kwa tatu tutapata kama masaa matatu na nini. Kwa hiyo maana yake kuanzia saa sita, saa sita kwenda kuanzia saa 8 hii, muda wa saa 8 tuseme. Saa 7 kwenda 8 hapa. Huo ndio ausat, ndio wakati huo katikati ambao magharibi au isha inakuwa imetoweka muda huo. Wako walisema kwamba mpaka iingie alfajiri as-sadiq. Mpaka iingie alfajiri. Kwa hiyo ni wakati mrefu mpaka alfajiri iingie. Iliyokuwa bora wakati huu usifike katika muda wa alfajiri hujaswali swala ya Isha. Iende angalau mpaka saa 8 kabla ya theluthi ya mwisho ile, kuanzia saa 8, saa 9, saa 10 au saa 9, saa 10, 11, hapa masaa matatu haya ya mwisho haya ambao ni masaa mara nyingi ni ya qiyamul layl, kusimama kuswali swala za usiku, qiyamul layl, iwe ni tahajjud na kadhalika. Waktu salati as-subhi, na wakati wa swala ya asubuhi au fajri, min tulu'i al-fajri, ni kuanzia inapochomoza alfajiri. Ma lam tatlu'i shams, endapo pale jua bado halijachomoza. Kuanzia kuingia kwa alfajiri tayari muda wa asubuhi umefika, salatu subhi, mpaka inapochomoza jua. Alfajiri ingiaje? Unasema ni kuwepo kwa mawingu meupe. Usiku ukiwa mwingi mno, kuanzia saa 9 saa 10 huwa mawingu upande wa huku panapochomoza jua panakuwa peusi tititi haswa. Ikianza kudhihiri ule weupe unaitwa fajrun sadiq, ule ndio unaitwa nini? Alfajr. Wa minhu qawluhu ta'ala fakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyad min alkhaytil aswad min alfajr. Kama Allah alivyozungumza wakati wa saumu, anasema kuleni na mnywe mpaka idhihiri kwenu ninyi mawingu gani? Meupe kutoka katika mawingu meusi. Anasema uzi mweupe kutoka uzi mweusi. Manake yale mawingu sasa yalikuwa ni meusi, yanakuja kuna weupe fulani katika upande wa mashariki inapochomoza jua. Basi ule weupe kabla ya kuchomoza jua lenyewe, ule weupe ndio unaitwa alfajiri. Hiyo ndio alfajiri, na ndio wakati wa swala ya nini? Ya alfajiri au swala ya subhi. Ikichomoza jua tu tayari swala ya alfajiri au ya subhi muda wake umeisha. 612 namba ya hadithi hii, ya hadithi inayozungumzia nyakati za swala ya mtume wetu Muhammad sallama, iliyosimuliwa na Ibn Umar, mtoto wa Umar bin Khattab radhiyallahu anhuma. Tunaanza kuchanganua hadithi hii. Fasalatu dhuhuri yabda'u waqtuha bizawali shamsi, basi swala ya dhuhuri wakati wake unaanza linapopinduka jua. Ai mailuha an kabadi samai ila jihati almaghribi. Ai maana yake bimaana mailuha ni kumili kwake, kuegemea nini jua hilo, an kabadi samai, kutoka katikati ya mbingu, ila jihati almaghribi, kuelekea upande wa magharibi. Hiyo ndiyo swala ya nini? Ya dhuhuri. Naam. Wayamtaddu waqtuha ila an yasira dhillu kulli shay'in mithluhu fi tuli, na muda wake unakwenda mpaka inapofika kivuli cha kila kitu kinafanana, kipo sawa na mfanoe. Kama ni kivuli cha simu, basi kivuli na simu vyalingana vyote. Kama ni mtu, yeye na kivuli chake vinalingana. Hapo ujue muda wa dhuhuri ushakuacha, hapo unaielekea muda gani? Muda wa alasiri. Wa yustahabu taajiluha fi awwali waqtiha, na yapendeza, ni sunna kufanya haraka kuswali swala ya dhuhuri mwanzo wa wakati wake, usichelewe sana. Illa idha ishtadda alhar, isipokuwa itapozidi joto kali. Kwa watu ambao wanaishi majangwani, sehemu za joto, huwa wakati huo kuna joto linakuwa linashtadi haswa. Fa yustahabu taakhiruha ila al-abrad, basi yapendeza kuiwacha hiyo, kuchelewesha mpaka wakati ule wa abrad. Abrad asili yake ni wakati wa kijibaridi baridi, na abrad Pia ni swala ya nini? Ya alasiri. Wa minhu qawlu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, man salla bardaini, atakayeswali baridi mbili, maana yake yakusudiwa salatu al-asri wa salatu al-isha wal fajri. Okay, kuna tofauti zile, ile salatu al-wusta ziko ni zipi? Ni swala ya alfajiri na isha, swala ya al-asri na alfajiri, au swala ya alasiri na isha. Kwa albardaini ni swala zile zenye wanasema zenye baridi mbili, mara nyingi ni swala la asri na isha, salatu alwusta, swala za kati na kati zaitwa hivyo. Kwa hiyo hapa nasema ikiwa kuna hali ya baridi mno, ya joto kali, basi si vibaya ukavutwa kidogo muda mpaka karibia ule muda wa alasiri ambapo kidogo kijoto kimepungua. Hapo unaweza kuswali kwa maeneo ambayo kuna joto kali. Tumeelewana? Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, idha ishtadda alhar faabridu bisalati fa inna shiddatu alharri min qayhu jahannam. Idha ishtadda alhar, itapozidi joto wakati wa dhuhuri, faabridu, iburudisheni, jitieni baridi sasa. Subirini wakati wa kijibaridi baridi, angalau joto lifanye nini? Lipungue. Bisalati, swala hiyo muifanye nini wakati wa baridi. Fa inna shiddata alharri, hakika joto kali, min faihi jahannam, min faihi jahannam. Faih tausih ni vitu vinatokana na, yani kana kwamba wanasema ile jahannam, ule moto wake, ile fukuto lake lile. Kwa hiyo ile joto kali ni sehemu ya fukuto la nini? La jahannam, la moto mkali. Kwa hiyo alimradi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anataka kuambia kwamba fukuto hili ni baya mno, yatupasa sisi tuepukane nayo, tusubiri kibaridi kiingie ndio tufanye nini? Tuweze kuswali. Na faihu ni pia ni kula maandika kwenye kamusi ni tawsi', ni tawsi', ni wasi', ni mapana yanayotokana na moto wa jahannam, inavyojipanua jahannam, kama vile tunasema kitu kina moto mno, mfano chupa ya chai, ukifungua hivi ule mvuke unaotoka ule, yani moto unajitanua sana, unataka uende mbali ya pale ambapo umo katika nini, katika eneo lake lilohusika ambapo ni chupa yenyewe ya chai. Kwa hiyo ile ni sehemu ya nini, ya kujitanua nini, moto wa jahannam inafika paka kule kwetu, hizo nini, sehemu ya nini, sehemu ya joto. Kwa hiyo ni vyema ukachelewesha kidogo endapo kuna hali ya joto swala hiyo ya nini, swala ya adhuhuri. Wa salatu al-asri yabda waqtuha min nihayati waqti adh-dhuhuri, na swala ya alasiri na inaanza wakati wake inapomalizika wakati wa dhuhuri. Ai min sayrura tudhillu kulli shay'in mithluhu, ai min sayrura swara yasiru, ni pale inapokuwa dhillu kivuli, vivuli, kivuli kulli shay'in, kila kitu, mithlahu, mfano wake. Kwa kitu inakuwa kinafanana, dhuhuri inakuwa kivuli hakijalingana na mfano wa kitu chenyewe, lakini asri inakuwa kitu kinalingana na ule kivuli inakuwa inalingana na kitu chake chenyewe. Kama ni mti, kipima mti ulivyo na kivuli chake vyalingana, au imezidi kidogo, hiyo ndio wakati wa nini, wa alasiri. Kwa hiyo wakati ukishakuwa hivyo ni wakati wa alasiri umeingia. Wayantahi bighurubi shamsi, na wakati wa alasiri unamalizika inapozama jua. Ai inda akhiril isfirari, maana yake ni mwisho wa umanjano wa jua. Tumeelewana? Wa usannu taajiluha fi awwalil waqti, pia nayo swala la asiri ni vizuri kuifanya haraka, kuiswali mwanzo wa wakati wake. Wa hiya salatul wusta, nao ni katika swala za kati na kati ambazo zina ujira mkubwa. Allati nassa Allahu alaiha fi qawlihi ta'ala, ambazo Allah amezielezea kwa kauli yake mtukufu, hafidhu, hifadhini, ala salawati, swala zote, wassalati alwusta, lakini na swala za kati na kati, waqumu lillahi qanitin, simameni kwa ajili ya Allah, qanitin, kwa unyenyekevu. Umeelewana eh? Akisema hafidhu ala salawati wa salatul wusta, isije kuwa watu wakaanza sasa kufanya taawili. Hifadhini swala, manake swala ngapi? Tano zote zile, si zote. Wasalatul wusta, swala kati, manake itakuwa ngapi? Itakuwa saba sasa. Mafuhumu hiyo sio. Hii ni takhsis, takhsis min al-am, kwa ubora wa kitu. Ni kukifanya kitu kiwe bora kuliko vitu vingi, kama Allah alivyosema, Tanazzalu almalaika waruhu fiha, siku ya Lailatul Qadri wanatelemka malaika na roho akiwepo ndani yake Jibril. Sasa Jibril sio malaika, ni malaika. Usema Jibril sio malaika bwana. Allah amesema hapa tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, na roho na Jibril akiwepo katika kundi hilo, maana yake si malaika. Amewekwa yeye maalum kwa sababu yeye ni bora kuliko malaika wengine. Wamekuja uongozi, umekuja ujumbe kutoka Ikulu, akiwemo msemaji wa Ikulu. Yeye ni ujumbe kutoka Ikulu. Wamekuja wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwemo waziri wa fedha, na yeye ni sehemu ya wabunge, sio kwamba yeye sio mbunge. Kwa hiyo ni kufanya takhsis kwa mtu kwa cheo chake na nafasi yake. Kwa Allah alivyosema hafidhu ala salawati, hifadhini swala tano zote, wassalatu alwusta, na swala za kati na kati. Maana yake hizi amezitaja zenyewe kwa sababu hizi ni swala bora kuliko swala zingine, zina ujira mkubwa mwenye kuziswali. Kuna hadithi nyingi zimethibiti kama nilivyosema pale mwanzo. Waqad amara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bimuhafadhati alaiha faqala, na Mtume sallallahu alayhi wasallama ameamrisha kuzihifadhi swala zote hasa hizo, akasema man fatahu salatu al-asri fakaannama wutira ahluhu wa maluhu, atakayepitwa na swala la asiri kana kwamba amepoteza au amepotelewa au ametengwa na mali zake na familia yake, au kapotelewa na mali zake na familia kwa ajili ya kutoswali swala ya nini ya alasiri kwa wakati wake. Huu ni ubora wa swala la asiri. Waqala aidha man taraka al-asra faqad habita amaluhu, kisha akasema Mtume, mwenye kuacha swala la asiri kwa hakika matendo yake yameporomoka, hayana faida mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala hayajakubaliwa. Waqtu salati al-maghribi min ghurubi ash-shamsi ila maghibi ash-shafaqi, wakati wa swala ya alasiri ya magharibi ni kuanzia inapozama jua ila maghibi shafaqi al-ahmar, mpaka kutoweka au kupotea kwa mawingu mekundu. Umeelewana? Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, na hili ni kwa mujibu wa kauli ya Mtume, rehma na amani za juu yake, waqtu salati al-maghribi ma lam yaghib shafaqi, wakati wa swala ya magharibi ni pale tu ambapo mawingu mekundu hayajaondoka. Wa yusannu taajiluha fi awwali waqtiha, pia ni sunna kuiharakisha swala ya magharibi mwanzo wa wakati wake, mwanzo inapoingia tu, na pia ni katika nyakati ambazo zina muda mchache sana. Na ni sunna ya swala magharibi kusoma sura fupi fupi, kwa sababu wakati wake unakuwa sio muwasa, sio mrefu. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, ushahidi kwamba ni sunna kuifanya haraka magharibi kuiswali ni kauli ya mtume wetu rehma na amani ziwe juu yake iliyosema, la tazalu ummati, hawatoacha umma wangu, bikhairin, kuwa katika khairi, ma lam yuakhiru almaghrib hatta tashtabika an-nujumi, endapo wao hawatochelewesha magharibi mpaka zikachanganyikana nyota. Mara nyingi wakati wa magharibi nyota zinakuwa hazijadhihiri nyingi. Wakati wa magharibi nyota zinakuwa nyingi, hazifanya nini, hazijadhihiri. Maana yake ni kwamba usicheleweshe magharibi mpaka zikaanza kudhihiri nyota nyingi nyingi, zinaanza kuonekana mara nyota hizi. Maana yake sasa, maana yake mawingu yashazama tayari, hapo ujue uko katika hatari ya kuingia wakati wa nini, wa isha. Ishtibak ni kuchanganyikana, ikhtilat. Anasemaje kwenye namba 4? Tayib, ni mapokezi ya hadithi hiyo. Illa lailatu Muzdalifa lilmuhrimi bilhajji fayusannu taakhiruha hatta yusallia ma'a al-ishai jam'a ta'khir, isipokuwa waruhusiwa kuchelewesha swala magharibi, illa isipokuwa lailatu Muzdalifa, usiku wa Muzdalifa, lilmuhrimi bilhajji. Wakati wanapoenda watu hija, kuna almabitu bimuzdalifa, almabitu bimina, kuna maeneo ambayo ni sunna mahujaji walale katika maeneo hayo. Sheikh Abdurrahman afahamu, mashallah amefika haji kule na Sheikh Juma Kibali, Sheikh Msendo anaye kakimbia, mahujaji hao.
Kwa hiyo kuna maeneo ni lazima ulale na kuna misikiti na kuna vituo vya kulala maeneo hayo, ikiwa Muzdalifa na Mina na maeneo mengine, hasa maeneo haya mawili. Sasa katika unapokuwa katika eneo la Muzdalifa ni sunna kulala pale na kuichelewesha magharibi ili uiswali wakati wa Isha maa jamaa taakhiran, uswali magharibi pamoja na nini na Isha, kama kukusanya kwa kuchelewesha. Kwa hiyo hapo ndipo pameruhusiwa kuchelewesha swala ya nini ya magharibi. Anasema illa lailatu Muzdalifa, isipokuwa usiku wa kulala katika Muzdalifa, lilmuhrim, kwa waliohirimia kutekeleza ibada ya bilhaji, ibada ya hija. Fayusannu, ni sunna kwake yeye, taakhiruha, kuichelewesha swala ya magharibi, hata yusallia, mpaka aiswali magharibi hiyo, ma'al ishai, pamoja na swala ya isha, jamu taakhirin, kukusanya kwa kuchelewesha. Amma salatu al-ishai fayabda'u waqtuha min maghibi ash-shafaq al-ahmar ila nisfi al-layli liqawlihi sallallahu alayhi wasallama. Ama swala ya isha wakati wake unaanza yanapozama mawingu mekundu ambayo ni alama ya magharibi hiyo. Yakitoweka tu mawingu mekundu, tayari swala ya isha imeingia, ila nusfi llaili, mpaka usiku, mpaka nusu ya usiku. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa mujibu wa kauli ya Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, waqtu salati al-ishai, wakati wa swala ya isha, ila nisfi llaili al-awsati, mpaka katikati ya usiku, tena katikati haswa al-awsat, mpaka nisfi llaili, usiku wa nusu ya usiku, al-awsat, ya katikati. Ustahabu taakhiruha ila akhiri alwaqti almukhtara ma lam takun mashaqqa, pia yapendeza kuichelewesha isha, swala ya isha, ila akhiri alwaqti, mpaka muda wake ule wa mwisho, saa 6 saa 7 huko, almukhtara, wakati uliochaguliwa, ma lam takun mashaqqa, endapo hakuna shida ya kufanya hivyo, sababu unaweza ukachelewesha useme saa 7 ukapitiliza, umetulia, mwisho ukapitwa na usingizi ukana nini, ukalala, ukakuta unashtuka alfajiri tayari. Wayukrahu an-nawmu qablaha, na ni karaha kulala kabla ya swala ya nini, ya isha. Na karaha, sheria ya karaha yafahamika. Karaha ni ile ambalo ukiliwacha unapata thawabu na ukilifanya upati dhambi, jambo la karaha. Kwa kulala kabla ya isha sio haramu, lakini ukisema na nisilale kwa ajili kuna isha mbele kwa nia ya ibada ya isha, una thawabu za kuacha kulala muda huo. Na usingizi kweli bwana, lakini kuna swala ya isha, nikilala hapa nitachelewa kuswali au nitapata tabu kuamka. Ukatia nia kwamba hapa silali kwa sababu ya nini? Ya swala ya isha, hapo una thawabu. Tofauti na mtu ambaye yeye kawaida yake anakula baada, analala baada ya swala ya isha. Kwa hiyo ameswali magharibi, lakini kabla ya isha hajalala, lakini kwa desturi na ada yake, hapo hapati thawabu shekhe, kwa sababu hiyo ni ada. Inayotofautisha kati ya ada na ibada ni nia. Tumeelewana? Kwa hiyo mtu akiwa mfano anasema bana, mfano tumekaa msikitini hapa, mtu akatia nia bana, mimi nataka Aisha inikute msikitini, apata thawabu. Kuna thawabu za kusubiri swala mpaka swala nyingine, baada ya swala kusubiri swala nyingine. Sasa mtu mwingine yeye kwa dharura zake tu ameongea na huyu mpaka Aisha imeingia, huyo hana thawabu hiyo, alokusudia mwenye nia yake. Tumeelewana? Mwingine darasa yupo, lakini anasubiria muda wa swala, hapati thawabu ya kukaa darasa. Yeye kupata faida kwa sababu amekaa na mtu wa miski, imma yuhadhiaka au tashtari minhu au tajida riha. Tayib, almadi nia hutofautisha kati ya ibada na ada. Kwa hiyo yapendeza pia kuichelewesha swala ya Aisha kwa mtu ambaye ataona hana mashaka, na ni karaha kulala kabla ya Aisha. Wal hadithu ba'daha lighairi maslaha, pia ni karaha kuzungumza baada ya swala ya Aisha katika mazungumzo ambayo hayana maslahi. Lihadithi Abi Barzah radhiyallahu anha, kwa hadithi ya huyu Barza anasimulia anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, kwamba mjumbe wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, kana yakrahu naum qabla al-ishai, alikuwa anachukia kabisa kulala kabla ya Isha. Wal hadithu ba'daha, na pia alikuwa anachukia mazungumzo ya baada ya swala ya Isha, story story, tasamur, mazungumzo ya baada ya Isha.
Yaani labda mtu mnaswali anakuja Wakati swala ya Isha.
Baada ya swala Isha
Anakuja nataka tuongee kidogo nyumbani kwako.
kama kuna maslahi, lakini hizo ni thalathatu auratun, nyakati tatu ambazo zimezuiliwa kutembeleana. Tena si kutembea, hata kupigiana simu, kwa sababu ni sehemu ya kutembelea. Kama hakuna dharura ya msingi, usimpigie simu mtu baada ya Isha. Min qabli salati alfajri, kabla ya swala ya alfajiri, usiku wa manane huo. Na wakati dhahira, si ndio? Hina dharura thiaba ala dhahira, baada ya swala ya nini? Ya dhuhuri, na wakati wa baada ya swala ya Isha. Nyakati tatu ambazo ni haramu kutembelea nyakati hizi, haifai isipokuwa kwa dharura. Kwa hiyo mpigie simu mtu au mjulie hali, mtembelee kwa dharura maalum. Sasa unaweka ada bana, baada ya Isha nitembelee fulani, unatembelea tembelea watu. Hapana shekhe, watu na familia zao shekhe, na wengi shekhe tuna shida mitaani huko. Angalau baada ya Isha napata muda wa kufanya nini, wa kuzungumza. Sio wakati unafika nyumbani wakati unajaribu hata kuzima simu. Yaani unaweka tu kama kuna data unazima data ya simu. Maana data ina mshawasha mwingi, unataka kusikia imeingia nini, imeingia nini. Toa data shekhe, anza kuongea hapo. Data ni wewe na mke wako na familia yako. Utaongea nao muda gani? Sasa wewe huko una simu yako unazibu, unacheka na kutabasamu, mke wako amekutazama tu pale. Mambo gani haya? Hata muda wa kuongea na watoto unakuwa hauna. Na mwingine anakupigia simu tena shekhe, unaanza kupigia simu. Alhamdulillah, siku hizi watu tumeanza kuelimika. Wakati simu zinaanza kushamiri shekhe, kwa mtu anakupigia simu mpaka sikio linawaka moto. Anaongea shekhe, fulani yupo. Bwana, yule kuku bwana mshamchinja. Yule kuku bwana. Mambo ya kipuzi puzi anaongea mpaka anakukera. Sasa jamaa kati simu. Mpaka unatamani hata ukate, ukata anakupigia tena. Vipi bwana? Salio nalo la kutosha bwana. Jamaa msikerane namna hiyo. Basi ikitokea hivyo basi sio ule wakati ambao watu wametulizana majumbani mwao. Kwa hiyo Mtume pia alikataza kuzungumza baada ya swala ya Isha, mazungumzo ambayo hayana maslaha katika Uislamu wala katika familia. Wa waqtu salatu al-fajri min tulu'i al-fajri athani fi tulu'i ash-shamsi ila tulu'i ash-shamsi. Na wakati wa swala ya alfajiri ni kuchomoza kwa alfajiri ya pili. Alfajiri ya pili ziko ngapi? Sheikh ameziweka ngapi hapo? Mbili. Alfajiri ya mwanzo ni hali ile ya mwanzo ya kuanza kuchomoza, ni wakati wa mwanzo ambao ni kabla ya kuchomoza ile kupatikana mawingu mekundu. Dalili huwa zinaanza kuonekana. Wanajua wenyewe wazee, watu wazima, hii dalili bwana alfajiri imekaribia hapa. Ambapo mara nyingi sunna muda huo ni adhana ya kwanza ambayo itakiwa ianze usiku kabla ya alfajiri yenyewe ya hakika kuingia. Baadhi ya maeneo kama hapo nafaa nusu saa, nusu saa kabla ya alfajiri kuingia na kwa adhana ya kwanza. Baada ya nusu saa itapigwa adhana ya pili. Sasa hii adhana ya pili ndio alfajiri ya pili as-sadiq, ile ya kweli ambayo tayari ishachomoza ile mawingu meupe nilizungumza kule. Wastahabu taajiluha, na hii muda wake unaisha inapochomoza jua tu, likichomoza jua ujue alfajiri muda wake umefanya nini, umeisha. Wastahabu taajiluha idha tahaqqaqa tulu'u alfajiri, na ni vizuri yapendeza kufanya haraka kuiswali hii swala alfajiri idha tahaqqaqa, pale inapokuwa kuna uhakika ishabaini dhahiri shahir tulu'u alfajiri, kwamba alfajiri kweli ishaingia, basi ni vema, ni sunna kuifanya haraka swala ya alfajiri. Hadhihi hiya alawqatu allati yushra'u ada as-salati as-salawatu al-khamsa salawati al-khamsa fiha. Hadhihi, hizi, hiya al-awqatu, ndizo nyakati, allati, ambazo, yushra'u, hiyo ni sheria, adau, kutekeleza, as-salawati, swala, al-khamsa, tano, fiha, ndani nyakati hizo. Fayajibu ala almuslimina at-taqayyudu bidhalika, ni wajibu kwa Muislamu kujifunga na nyakati hizo. At-taqayyud min qaid, kujifunga, kujifungamanisha na nyakati hizo, na mtu asibadilishe, asiende nje ya nyakati hizo zilizowekwa kisheria. Walmuhafadhatu alaiha fi waqtiha, na kuzihifadhi swala hizo kwa wakati, katika wakati wake, kuzilinda, kuzidumisha. Watarku taakhiriha, na kuacha kuzichelewesha swala. Lianna Allaha tawaada alladhina yuakhiruna an waqtiha faqala ta'ala, Allah ametoa ahadi, amewaahidi au ameweka waid, karipio kali sana. Waid, tawaada min waid, karipio kali sana ameliweka Allah. Alladhina, kwa wale ambao yuakhirunaha, wanazichelewesha swala, an waqtiha, dhidi ya wakati wake. Faqala, akasema, fawailul lilmusallin, Ole wao wale ambao wenye kuswali. Na katika tafsiri nyingine fawailun ay wailun wadun fi jahannam. Wailu ni bonde, ni eneo katika moto wa jahannam. Lilmusallina, hilo eneo hilo la jahannam liko kule bonde katika jahannam, limewekwa almusallina, kwa ajili ya watu wenye kuswali. Wapi hao? Alladhina hum, wale ambao an salatihim, kunako swala zao, sahun, wanazipuuza. La yuaduna fi waqtiha, yani hawatekelezi swala hizo katika wakati wake. Waqala ta'ala fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salah wattaba'u ash-shahawat fasawfa yulqawna ghayya. Pia Allah akasema ndani ya Qur'an, Surah Maryam masikosei, aya 9, fakhalafa min ba'dihim khalfun. Allah alizungumzia watu wema kweli, wadhkur fil kitab Maryam, Idris, nani na wengine wengi wema wengi aliozungumzia. Sasa fakhalafa min ba'dihim khalfa, baada ya wema hao ikaja kizazi kingine, watu wengine baada yao wakaja, adaa'u sala, waliipoteza swala, wakaiacha kabisa, wakaipoteza, maana wakuswali. Wattaba'u shahawa, wakafata matamanio yao ya nafsi. Fasaufa, basi hivi punde, yalqauna, watakutana, ghayya, na moto mkali uchemkao, ghayya. Walghayy huwa aladhabu alshadidu almudhaafu washarru walkhaybatun fi jahannama, iyadhu billah, faliyadhu billah. Walghayy, anasema hiyo ghayy huwa aladhabu alshadid, ni adhabu kali, almudhaafu, iliyoongezewa vipimo, yani imeongezewa vipimo vya ziada adhabu hiyo. Washarri, na shari kubwa, walkhibatun, na hasara iliyokuwa hali ya juu, fi jahannama, katika jahannam, iyadhu billah, Allah tukinge na hali hiyo. Wa adau salawati fi waqtiha min ahabbi al-a'mali ila Allahi, na kutekeleza swala katika wakati wake ni katika mambo ambayo hupendeza sana mbele ya Allah subhanahu, Allah anayapenda mno. Wa afdaluha, na pia ni mambo bora. Faqad suila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtume aliuliza, ayul amal ahabbu ila Allah, ni matendo gani ambayo yapendeza mno kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Mtume akasema, qala, akasema as-salatu ala waqtiha, ni swala kunako wakati wake. Naam. Tayib. Kwa hiyo tumeona nyakati za swala. Mlango unaofuata hapa ni mlango wa nne, shurutu salati wa arkanuha wa adillatu dhalik wa hukmu tarikiha wa fihi masail. Naona tusiuguse mlango huo kabisa, tutauanza kesho mlango mpya huo wa hukumu inayozungumzia masharti ya swala, nguzo za swala, au mimi ndo nimeruka hapo? Naam, nguzo za swala na ushahidi wa hayo na hukumu ya mtu mwenye kuacha swala, na hapo kuna masala mengi. Tutaona sasa ile hukumu ya swala, ukafiri wa mwenye kuacha swala, wanazuoni wamezungumza nini katika jambo hilo. Biidhnillahi taala tukutana nukta hiyo tutaiangalia kwa kina kesho biidhnillahi katika siku ya Ijumaa kunako mwendelezo wa darasa yetu ya fiqhu katika juma hili.